Hii ni The Guardian Digital, unaweza ukatufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Nipashe TZ, na vile vile ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila mara tu zinapojili, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Guardian Digital. Hii ni taarifa kwa umma ambayo klabu ya Simba leo hii wameitoa kufuatia kusikitishwa na taarifa ya Tume ya Ushindani wa Biashara FCC ya tarehe 18 Novemba 2020 iliyotolewa kwa umma ikidai kwamba sababu za kuchelewa kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko zinatokana na klabu ya Simba yenyewe. Sasa leo hii Simba na wameamua kutoa taarifa kwa umma. Inasema kwamba taarifa kwa umma yahusu mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba, maelezo ya awali, background. Hapa nchini taasisi mbalimbali zinaundwa, kusajiliwa na kuendeshwa kwa sheria tofauti kulingana na malengo ya taasisi. Simba Sports Club kwa muundo wake tangu ianzishwe sio kampuni ya kibiashara, ni taasisi iliyosajiliwa na msajili wa vyama vya michezo na pia na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Kama zilivyo klabu zingine nchini, Simba Sports Club sio kampuni ya kibiashara ingawa ina mapato, mali na madeni. Moja ya madhumuni ya mabadiliko ndani ya Simba ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ili iendeshwe kibiashara na kisasa zaidi kama zilivyo klabu kubwa za soka duniani. Mkutano mkuu wa wanachama wa Simba ulipitisha azimio la kukubali mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo kwenye mchakato wa mabadiliko ya Simba, hatua ya kwanza ni kuibadilisha Simba Sports Club ambayo inashikiliwa na wadhamini kwa kuunda kampuni mpya ya Simba Sports Club Company Limited ambayo itamilikiwa na wanahisa ambao ni wanachama wa klabu ya Simba ambao watakuwa na asilimia 51 kwa upande mmoja na mwekezaji ambaye atakuwa na asilimia 49 kwa upande wa pili. Mara baada ya wanachama wa Simba kupitisha uamuzi wa kufanya mabadiliko na kuamua klabu iendeshwe kibiashara, iliundwa kamati huru ya zabuni iliyoendeshwa mchakato kutathmini thamani ya hisa za klabu, kualika wazabuni wenye nia ya kuwekeza kwenye klabu wajitokeze. Kamati ilibainisha kwamba thamani ya asilimia 50 ya hisa za kampuni itakayoundwa kwa pamoja kati ya mwekezaji na klabu ni shilingi bilioni 20. Mzabuni pekee aliyejitokeza kuonyesha nia ya uwezo wa kulipa kiwango hicho alikuwa ni Bwana Mohamed Dewji ambaye alishinda zabuni hiyo na kuteuliwa rasmi kuwa mwekezaji baada ya serikali kutoa maelekezo mapya kwamba mwekezaji apewe asilimia 49. Makubaliano yakawa kwamba mwekezaji atatoa shilingi bilioni 19.6 baada ya mchakato wa kukamilika. Hata hivyo, mwekezaji aliamua kulipa zaidi ya kiwango kilichoainishwa kwenye makubaliano ili ifike bilioni 20. Mkutano mkuu mwingine wa wanachama ukaitishwa na kumthibitisha Bwana Mohamed Dewji kuwa mwekezaji. Wanachama wa Simba kwa upande wao waliunda kampuni na kuisajili BRELA chini ya sheria ya makampuni ili iwe mbia katika kampuni mpya itakayoundwa Simba Sports Club Company Limited. Katika makubaliano ya awali kuhusu wajibu wa kila upande katika kukamilisha mchakato wa mabadiliko kwa mfumo wa upande wa klabu, iliwajibika kuwasilisha hesabu zilizokaguliwa za miaka 5 mfululizo. Pia ilikubalika kwamba mara baada ya mchakato kukamilika na mamlaka za serikali kutoa idhini, ndipo mwekezaji ataweka kiwango cha fedha kilichoainishwa kwenye makubaliano.